Wakina mama wa Kiislamu wa Magole. Akina mama mmependeza sana jamani. Mashallah. Lakini pia waliotoka kuimba kaswida wameimba vizuri sana, wamenikumbusha mbali, na kuna mabinti walikuwa wanacheza hapa nikakumbuka wakati naenda madrasa. Miaka hiyo inabidi nirudi madrasa tena. Dada Aisha Asia, asante sana, lakini pia niwashukuru wakina mama wa Magole, lakini pia niwapongeze. Nimepewa habari zenu na kwa nini leo mmeamua kufanya maulidi hii. Hakika Allah awalipe kwa kile ambacho mmeamua kukifanya. Hamjakifanya kwa ajili yenu, mmefanya kwa ajili ya Mola wetu. Lakini niwaambie tu, msikiti huo na madrasa hiyo mlojenga, basi labda ije ibomoke, lakini fadhila zenu zitalipwa kadri watu watakavyokuwa wakaendelea kuswali na kuomba na kusoma katika madrasa hiyo. Nadhani nyinyi mlifahamu vizuri. Mwenyezi Mungu anatuelekeza tuwekeze katika kujenga nyumba za ibada, kwa sababu baraka zile haziishi wala haziondoki mpaka unaiacha dunia na bado amali yako inaendelea kuhesabiwa. Tumswalieni Mtume. Tumswalieni Mtume. Takbir. Mimi nimefurahi leo kujumuika nanyi hapa, lakini kubwa sikutaka kuwachosha, nilitaka niwapongeze kama ambavyo nimetambulishwa na dada yangu. Mimi naitwa Rehema Sanga, ni mwenyekiti wa Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi, Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Hakika leo nimejionea wanawake wakiwezeshwa kiuchumi wanaweza. Niwasihi wakina mama, kama mmeweza kujichanga mkatafuta wafadhili, hata kama hamkuchanga na fedha zenu, ile dhamira tu na mkatafuta wadau na 200 mlizoziweka pale, basi nyinyi mkiwezeshwa mnaweza kubadilisha hii nchi ikawa kubwa zaidi. Tunaamini kina mama wakiwezeshwa, tunazungumzia familia zetu, watoto wa familia kwenda shule, lakini kupata elimu bora na afya na malezi yaliyokuwa bora. Mama akiwa na pesa zake ana uwezo wa kufanya maamuzi ya kusaidia familia yake. Lakini pia pesa yake haina, siku zote nasema hii pesa ya mama haina matawi. Uongo kweli? Wewe unaweza muhonga mtu wewe pesa yako kweli? Lakini wakina baba fedha zao zinazurura mtaani. Lakini za kwetu huwezi toa wewe, utaangalia kwanza familia yako. Ndio maana tunasema kina mama wawezeshwe, na kina baba kama wanatusikia waendelee kuwapa nafasi ya nyinyi kufanya shughuli zenu za kibiashara, za kujipatia kiuchumi, lakini kubwa wawasapoti kwenye hizo shughuli ambazo mnazifanya. Kuwaunga ninyi mkono ni aidha kuwawezesha kwenye biashara zenu, kuwapatia mitaji, lakini pia wengine kuwapa nafasi wakizao kufanya biashara. Mimi najua leo wangekuwepo hapa wanaume wa Kiislamu na wafahamu wengine wasiotaka wake zao wafanye kazi. Uongo kweli? Jamani, tuweni wa kweli. Uongo kweli? Lakini mngekuwa mjishughulishi leo mngetujengea madrasa na msikiti hapa. Si sio kweli? Kwa hiyo waruhusu aidha wawasaidie kwa mitaji, wawapeni biashara, vyovyote vile, lakini wawezeshe muweze kutoka na kujitafutia kipato, kwa sababu pia maisha yana leo na kesho. Anaweza akawa hayupo, umeshaachwa una watoto 6, unawaendeshaje vipi hao watoto wale waende shule, wapate elimu bora, wakiugua wakapate kupata matibabu. Kwa hiyo ni muhimu na sisi kujua namna ya kujitafutia, lakini kwa pamoja, kwa kushirikiana na wenza wetu. Takbiri. Mimi nawashukuru sana, lakini pia nawapongeza sana sana. Nimeongea na Dasi hapa, tumekubaliana atanieleza Dasada ni changamoto gani mnazo wakina mama hasa ambazo mnazipata. Mmeanzisha msikiti, madrasa, lakini nilitamani kuwekeza zaidi kule kwenye vitabu, lakini pia nimeona mko mna sare yenu, ningetamani kuwaahidi jora moja, sijui kama litawatosha, lakini inshallah la sare ambayo mnavaa wakati mnaamua kuja kujisomea. Lakini vingine atanieleza, kwa tutakubaliana namna gani mtavipata, lakini kubwa mimi niwapongeze, na kama alivyoeleza mwenyekiti wa kuwezesha wanawake kiuchumi, si kuwaletea fedha, lakini ni kuwapatia wanawake elimu. Labda tu kwa ufupi pia nizungumze jukwaa hili ni jukwaa gani, kama ambao mko hapa hamlifahamu. Hili jukwaa lilianzishwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, wakati huo akiwa makamu wa rais. Alienda, kulikuwa na umoja wa nchi za United Nations walikuwa wanafanya mkutano, basi alikuwa mmoja wa wajumbe wa ule mkutano, lakini wakahamasishwa warudi kwenda kuanzisha majukwaa ya kuwainua wanawake kiuchumi. Alikuwa ni mwanamke wa kwanza wakati huo akiwa makamu wa rais kiongozi kurudi barani Afrika na kuanzisha haya majukwaa. Majukwaa haya yana malengo manne tu. Lengo la kwanza ni kuwaleta wanawake pamoja na kujadili fursa na changamoto wanazozipitia katika shughuli zao za kiuchumi. Lakini pili ni kuwapatia elimu wanawake hawa. Elimu hii ni ya ujasiriamali, elimu ya teknolojia, elimu ya sheria. Tunafahamu pia kuna changamoto za sheria, hatuzifahamu sheria zetu vizuri. Aidha ni sheria za ndoa, sheria za biashara, lakini sheria zozote ambazo zinahusu nchi kuzifahamu vizuri. Lakini pia wakazungumzia na teknolojia inakuwa kwa kasi, wakina mama ni vizuri pia waifahamu. Pila ya tatu ya jukwaa hili ni kuwawezesha, kuwashauri wakina mama wajiunde vikundi waweze kupata mikopo yenye riba nafuu. Mnafahamu sasa kwamba kuna 10% zile zilirudi za Mama Samia. Wangapi wanazifahamu? Tumswalieni Mtume jamani. Takbir! Wangapi wanazifahamu hizo 10% za Mama Samia hapa tuliokaa hapa wakina mama? Hamjawahi kuzisikia? Akaambia wala hamjui zinapatikanaje, wala hamjui nani hajawahi kupata huku kwetu, si ndio? Sasa nadhani tuna haja ya kufanya darasa. Mimi najua hapa kina mama mna vikundi na vikoba vingi sana. Uongo kweli? Sasa ile pila ya tatu ni kuhakikisha wakina mama wanajiunda kwenye vikundi waweze kupatiwa mikopo yenye riba nafuu na ambayo haina riba, ambayo ni ya 10% ya halmashauri ya jiji, halmashauri yoyote ile. Lakini 10% hizi zinagawanyika kwa 4 4 2. 4% ni kwa ajili ya vijana, 4% ni kwa ajili ya wakina mama, 2% ni kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Lakini sisi wakina mama tumependelewa zaidi. Tukisema kundi la wanawake, kuna ambao hapa ni mabinti wanaingia kwenye kundi la vijana, kuna ambao wanaingia kwenye kundi la kina mama. Ukiwa mlemavu basi unaenda kuingia kwenye kundi la walemavu. Kwa hiyo sisi kwenye makundi yote tumo. Wakina baba wamepewa kundi la vijana tu na wakapewa umri mwisho ulikuwa 35, sasa hivi wameongezewa mpaka 45. Na sisi hatuna ukomo wa umri. Ukifika hata miaka 80 kama una biashara unafanya na unajimudu, basi serikali inakukopesha. Lakini mkopo huu hauna riba. Ulipewa milioni 2 unarudisha milioni 2 ya watu. Sisi dini yetu pia inasema haturuhusiwi kuweka riba, si ndio? Japo tunachukua fedha zenye ziko na riba huko mtaani, lakini dini yetu inasema ukimpa mtu milioni 2 akurudishie 2, ulimpa 100,000 akurudishie 100,000. Dini hairuhusu kuweka riba. Sasa serikali na yenyewe imeondoa msalaba wa riba. Kwa ni wasii wa kina mama, ofisi zetu za serikali ya mtaa ziko wazi. Tutafanya mafunzo haya nadhani Jumapili ijayo. Mkipata wasaa, kwa wale ambao wangetamani kufahamu namna gani ya kupata hii mikopo, ofisi ya serikali ya mtaa wa Magole itakuwa nadhani tarehe 23 kitu kama hicho. Hiyo Jumapili, wale mtakaowiwa basi msogee pale, mtapata hiyo elimu. Lakini kuna mabalozi, kuna wakina mama ambao watafika, tutaelewesha namna gani ya kuomba hii mikopo, namna gani inapatikana kusudi muweze kupata hii fursa ambayo imejitokeza kwa sasa. Mikopo hii msije mkadhani ni kwa sababu ya uchaguzi, hapana, ilikuwepo. Ila kuna watu hapo nyuma walipatiwa fedha wa Tanzania na viongozi wasiokuwa waaminifu wakapeana hizi fedha kindugu na hawakurejesha. Safari hii zimerudi na mama amedhamiria hata muuza genge, mama muuza mboga mboga mwenye beseni apate huu mkopo. Lakini ili upate lazima upate taarifa sahihi. Pila ya 4 ya jukwaa inazungumza kuwaletea wanawake taarifa zilizo sahihi kuhusu masoko ya biashara zao wanazozalisha, lakini na fursa zote zinazopatikana katika nchi yetu, katika wilaya na mitaa ambayo sisi tunaishi. Humu kwenye mtaa wetu wa Magole A kuna fursa nyingi sana, lakini najua kina mama wengine labda hawazifahamu. Kwa hiyo je, tuna taarifa sahihi? Kwa hiyo ni wasihi, ni vizuri tunasoma dini, tunamcha Allah, lakini Mwenyezi Mungu alisema asiyefanya kazi na asile. Ikifika Ijumaa muda wa sala, funga biashara yako, kaswali, rudi fanya biashara. Kwa hiyo wakina mama, nimefurahi sana kusikia mmeanzisha jengo lenu ambalo ni darasa kwa ajili ya kina mama na watoto, lakini pia ni msikiti. Allah awazidishie, awape heri na waambieni hicho mlichokifanya ni kikubwa zaidi. Baraka hizi zitaenda mpaka hata siku utakayoondoka katika uso wa dunia, basi hizi bado utaendelea kupata hizi baraka. Kwa hiyo nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awazidishie. Nimefurahi kuwa Magole. Msisahau Mkipata wasaa tarehe 22 mje pale ofisi za serikali ya mtaa, kutakuwa na mafunzo ya mikopo. Na wasii vijana pia, kwa sababu wamebaki nyuma nyuma sana, walidai hawapatiwi nafasi, lakini nafasi pia imepatikana. Wakina mama wenzangu, ni waombe mjitokeze kwa wingi, mje msikilize. Wale ambao mtabahatika kupata hii fursa, basi mtakuwa mfano kwa wengine, na watu watadhani kwamba hizi fedha huwa sio kwa ajili ya watu wachache. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.